Aya, ndio hiyo sasa.
Alright. Mambo vipi mpenzi mtazamaji, mwanafamilia wa SOK, kama kawa kama dawa bana, leo nataka kukuletea content moja fulani wazimu sana.
Favorite mix DJ Johnny 254.
Sasa ile unaloiona pale, ile ni ma3, right? Ni matatu ambayo iko ndani ya hood yetu hapa, of course, National Housing, National Housing Corporation Estate, eh? Na nataka tu interview moja mbili tatu wadau pale ambao naona wanafanya mchakato fulani hivi, sijui inahusiana na nini, lakini pia kwa upana zaidi ni kwamba ningependelea tufuatilie ile matatu culture hapa Mwambao wa Pwani, right? Kwenye Mombasa City. Of course kama kawa unajua kwamba matatu culture inatofautiana kwa mji mwingine hadi mwingine unakuta. Kwa hiyo kwenye jiji la Nairobi kuna tofauti ya culture matatu na kwenye mjini Mombasa hapa sawia na Kisumu na nini na nini. Kwa hiyo ningependa tuangazie mawili matatu kuhusiana na matatu culture, lakini sana sana wanachokifanya pale ni nini, right? So come through, come through. Nakuaje bro? Fresh. Aha. Alright. Karibia, karibia. Aha, naona niko na wanangu hapa, acha niwapatie maiki, kila mmoja wao ajitambulishe. Aha, inakuaje bro? Karibia, karibia. Inakuaje kaka?
Popo.
Kwa majina?
Robert.
Anaitwa Robert huyu. Robert, naona unafanya ufundi fulani eh?
Ah, kiasi wiring kiasi.
Very nice. Sasa acha tujue majina ya wengine alafu tutamkujia Robert tuone inakuwa vipi. Tuzunguke hivi. Aha, inakuwaje kaka?
Poa.
Kwa majina?
Naitwa Simon Mkapa.
Huyu anaitwa Simeon. Simeon eh?
Eh.
Simeon. Naona pia kuna ufundi fulani unafanya ukarabati kidogo kidogo ndio ili tuone nyama yani inakuwa akifika kwenye barabara mambo inakuwa taradadi, sio?
Eh. Mm.
Fresh kabisa. Aha. Tukuje huku mbele tukutane na mwanangu hapa sasa. Inakuwaje bro?
Sana mambo poa.
Shwari kabisa.
Fiti.
Jina ambia wadau hapa.
Mimi mzee naitwa Zungu, Zungu.
Zungu eh?
Ah.
Zungu yani mzungu yetu tukitoa M inakuwa zungu hiyo sasa.
Eh, Zungu.
Ah, fresh fresh.
Mimi ndo utingo hili danga hapa hivi.
Oh, wewe ndio Kadere.
Ah, Kadere huyu hapo amekaa.
Oh, Kadere huyu, wewe ndio Tani Boy.
Mimi ndo tingo.
Kwa manake kwamba conductor yani eh.
Ah.
Ah, very nice. Sasa tuko na big fish mwenyewe.
Ya.
Yo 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 na
Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda. Na ntongo alamuki ole atunanga, akamati desizio. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Angayo ngayo ngayo, angayo ngayo mawa. Yasha aboyinga ntina te o, nasengi ye palado. Nazangi sute na vi na ngai mpo abondelelanga. Mobali aboyinga na se ya ndoto, aloti nazweli ye mbanda. Na ntongo alamuki ali atuna ngai, akamati desizio. Mobali na ngai baboyaka moninga boye di. Est-ce que réfléchir? Me ngai moyen na boya ya te. Ata toke na tribunal, nakoyebisa mpe juge wana, moyen na boya yo ya te. Nalula yo fu. Bato baye kotuna nga likambo, nazali se kolelalela.
VJ Johnny 254.
Mawa. Nazangi liloba ya kozongisela bango mpo somo elekaki ngai ye. Batunaka biso bato ya makila mabe tosala nini ye?
Alafu inakuwa vipi kwenye kuchagua tani boy eh? Unajua wanasema unapotaka kufika mbali huwezi enda mwenyewe, lazima uwe na timu ambayo ni ya uaminifu. Kwa hiyo kule kwenye kuchagua tani boy ama ndo kwa manake kwamba conductor, procedure huwa inakuwa vipi? Ama wewe ukishapatiwa gari kama pilot, kwenye kuchagua tani boy inakuwa ni wewe ndo unachagua ama ni bosi ama kama nielezee procedure hivi. Alafu inakuwaje? Ni hawa conductor, je, ni watu ambao wako wengi kwenye shift ama tu ni moja nayo nayo hadi mwisho?
Sasa kwenye kuchagua swala na kondakta, ni wewe mwenyewe kama dereva unachagua mtu mwenye Fanya kazi. Unajua hii kazi ni kuelewana.
Kweli kweli kabisa.
Ni kazi mnaweza elewana venye mna vibe ndio hivyo. Alafu kuhusu kufanya mmoja, hawezi fanya mmoja.
Oh no. Kuna kule kuchoka pia.
Lazima kuna ya kupisha wenzako, kila mtu apate riziki.
Apate tonge, eh?
Yeah.
Ah. Very nice. Wazo lingine ambalo limenijia ningependa kukuuliza ni unajua kwenye katika mji mwingine, yani katika kwenye mji A hadi B unakuta kwamba yapo tofauti kama sisi binadamu, sisi sote binadamu, lakini pia tuko na tofauti zetu kwenye kule religion, kwenye skin color, kwenye tribe na nini. Sawia pia kwenye matatu culture. Ukienda mjini, kwa maana kwamba jiji la Nairobi kuu, uenda hata Kisumu kule, utakuta kwamba matatu culture zinaweza kutofautiana. Right? Hivi sijui kama ushaifika mjini Nairobi ama hata kama bado, lakini ni vitu ambazo huenda hata umeziona kwenye mtandao. So unahisije utofauti ni kama yepi na yepi, kama unaweza tupatia tu listi kidogo ya utofauti wa matatu culture kati ya Nairobi na tuseme hata hapa Mombasa ama hata Kisumu kule, unahisije? Yani ni vitu zipi ambazo ndo inakuwa ni yenye utofauti?
Mimi naweza sema kwenye utofauti, tunaweza sema utofauti mkubwa ni kuhusu Nairobi wako na zile mpaka awards. Ushaona? So Mombasa inakuwa ni ngumu, hizo vitu hakuna Mombasa. Tungekuwa tumewekewa hizo vitu Mombasa, magari yakitoka gari jua kali, tungekuwa na hizo vitu.
Kweli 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 kweli.
Ujue Nairobi wako na hizo maawards nini, So Mombasa hizo ndo tunazihitaji.
Mawazo, very true, very true. Yeah, sure, sure. Kweli kweli.
Eh.
Unajua wanasema Mombasa ni mji ambao uko very reluctant, yani kwenye masuala ya kukuza sanaa. Ndio maana hata tunakuta wasanii wetu wengi wanasepa na kwenda kule jiji kuu, mfano Otile Brown, Masauti, unakuta. Kwa hiyo ni kweli kwenye masuala ya award hapo kweli umezungumzia, hata ndo imenijia kwenye akili yenyewe hapo umegonga ndipo. Lakini pia tukizungumzia kwenye ukubwa wa matatu wenyewe, unakuta kwamba kule Nairobi wanatumia minibus kama matatu yao.
Yeah.
Hapo ukija hapa Mombasa ni 14 seater. Ni vigumu sana uone minibus imegeuzwa kuwa matatu. Hivi unahisije ni kipi ambacho kinachangia hicho? Je, ni population ama inakuwa ni kwamba nini kule tamaa ya okay, kule kwenye kutaka pesa mingi. Unajua wewe kama bosi hakuna kitakacho, mfano wewe pilot, wewe uko hapa mjini Mombasa.
Aboni boni banganga babelela ndoki ye. Butu eyindi mokolo ya bandoki bangalaka Nzambe. Tongo etani bakololo nzoto babengi makambo. Ah, naleli mama, naleli papa, naleli mama, naleli papa. Papa lolo e, babwaki yo wapi e? Papa lolo e, babwaki yo wapi e? Na mokili bandimaka moto te o, osangelaka liaka tuka mokili leka balanda yo e, ebale ezanga mikuwa e, baboti yo koti na lingomba, bandoki bakitiseli yo miso.
Kama kawa kama K, I'm tired, man, I'm tired. Tume stroll the whole estate with my homie, of course Edu, but again we were unable to finish the entire estate. So penye mmeona bana venye itakuwa. So I'm now heading home solo. Of course nimeacha Edu kwao, nimemwacha huko kwao ni huko, right? So nimemwacha yeye ameenda, alafu now I'm heading home, right? So you can still see huku bado, so kwetu ndo kule. I'm just heading there right now. Nimetoka kwa nyumba saa 1 asubuhi. Nilirudi tu saa 10 kuoga na kula nikasepa tena. I don't know how my father will react, but anyway, I'm an older person right now. I'm a man. Venye tuseme bado kazi ndo tuna survive kwa contract, ila permanent ikikuja fresh, yeah. So I'm heading home right now as you can see. Yep. So wacha nifike kwenye geti alafu tuingie kwenye nyumba sasa, right? So there's still a lot of things that we're going to discuss. Chakula za pwani bana, yani there's a lot. I'm even planning to interview some of our leaders, politicians, MCA, twende hadi kwa ofisi ya gavana, twende kwa the famous Likoni, the ferry, Kongowea. Mike yangu kanaanguka. Yeah, so I'm here up to around August because of course niko hapa pia kwa masuala ya shule, attachment imeleta huko Mombasa, but I chose Mombasa because we've got a house here. My dad is working at Kenya Port, so kuliko kuchagua kwingine ambako nitateseka na maisha, sio kwenye kuteseka, okay, si eti nina hofu, maisha yapo ni magumu tayari na pia watu wanateseka already, ila nasema kwamba kuishi huku na buda Mombasa itanipatia urahisi ya kumaliza ile attachment, right? So yep, so if you can recall, ilikuwa tumepita pana Edu some minutes behind, right? So right now I'm heading in the house. I'm heading in the house. So I'm almost reaching there. It's quite dark, right? Because hapa sasa una survive na security light yako, but how I wish ningerekodi kitu mchana, right? So yep, here we go. I'm almost home. Fungue. Nifungue geti. House number 442. Yep. Yeah, there we go.
DJ Johnny 254.
Yeah, there we go. So this is the behind, right? This is the behind venye kuna kaa, right? Huku ni shamba, right? Huku ni shamba, sijui kama mnakuona. So let me get in the house. Let me get in the house. Ooh. Yero maridi.